Tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2016. Hii ni Clouds Habari. Hizi hapa ni habari kimataifa. Hillary Clinton amerudi tena kwenye kampeni za uchaguzi mkuu wa Marekani baada ya mapumziko ya siku mbili kutokana na kukabiliwa na maradhi. Na wakati huo huo, kambi ya kampeni ya Trump sasa inaamini Rais Obama ni mzaliwa wa Marekani. Godfrey Kusolwa anakuja na mkusanyiko wa habari hizo.
Hillary Clinton amerudi tena kwenye kampeni za uchaguzi mkuu wa Marekani baada ya kuugua homa ya mapafu, akisema anajisikia bomba baada ya mapumziko ya siku mbili. Akiwa jukwaani kwenye makao makuu jijini Washington DC kabla ya kuelekea jimbo la Carolina, amesema anashangazwa na maneno ya mpinzani wake Donald Trump kwa kushindwa kutambua Rais Barack Obama kazaliwa nchini Marekani. Mpinzani wake wa Republican Trump, yeye ametoa barua tayari kutoka kwa daktari wake ikionyesha ana afya njema, ambapo barua hiyo inaonyesha anatumia dawa ili kupunguza unene na kiwango kilichopitiliza cha uzito, lakini hatumii kilevi wala kuvuta sigara. Lakini wakati huo huo, kambi ya kampeni ya Trump imetoa taarifa ikisema sasa inaamini Rais Obama ni mzaliwa kamili wa Marekani. Hilo limetokea saa chache baada ya gazeti la Washington Post kumhoji Trump, ambapo mgombea huyo kwa mara nyingine alisisitiza hayuko tayari kuamini Obama alizaliwa Marekani. Trump huchukuliwa mwanzilishi wa kundi ambalo huamini Rais Obama hakuzaliwa jimboni Hawaii nchini Marekani. Na kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, idadi ya watu waliokimbia nchi ya Sudani Kusini kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe imefikia zaidi ya watu milioni 1 sasa. Idadi hiyo ambayo wengi ni wanawake na watoto inajumuisha zaidi ya watu 185,000 ambao wamekimbia nchi kufuatia mapigano mapya yaliyoanza mwezi Julai mwaka huu. Zaidi ya watu milioni 1.6 wamelazimika kuhama makazi yao ndani ya taifa hilo changa zaidi duniani lililoingia katika machafuko.